Karibuni wapendwa wasikilizaji mnaotufuata katika siku ya leo kwenye online TV yetu. Kwa majina mimi ni mtangazaji wa siku ya leo ambaye naitwa ni William Pablo.
Naitwa Ide, lakini natambulika kama Papa Masifa, PDG wa Bichele, tajiri wa mahaba, japokuwa sina mpenzi.
Haya, asante sana Papa Masifa PDG wa Maabe, japokuwa hauna mpenzi uko kabisa shua hauna mpenzi.
Kama ninavyosema, Papa Masifa, PDG wa Bichele, tajiri wa mahaba. Kuna mtu anaweza kuniaminia, lakini ndio hivyo, niko hivi, sina no girlfriend, but nimeshapitia mambo hayo, maisha ya kuwa na girlfriend. Kwanza kwa mfano ukiangalia kwanza kama Umoja Show, nafikiri nabaki mimi mwenyewe tu ndio ambaye sijaoa, ndugu zangu zote.
Kweli?
Ndugu zangu zote wameoa, na watu kwenye dunia hawezi kuwa sawasawa. Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, watu kwenye dunia hawezi kuwa sawasawa. Kwa nini Mungu aliumba ulimwengu akasema nyendeni mkaujaze? Sasa kwa nini akaumba watu tena? Kwa nini kulikuwa tasa mwenye hawezi zaa na Mungu amewaleta kule duniani ili waijaze dunia? Kwa nini tena akaleta mtu ambaye mwenye huyu mtu akasema huyu mtu Mungu amemfunga au Mungu akumpatia kizazi au akupatia nafasi akuweza kuzaa? Ni kwa nini Mungu anafanya hivyo?
Yaani Papa Masifa unataka kumaanisha kwamba wewe kutokuwa na mpenzi ni kusudi la Mwenyezi Mungu au?
Inawezekana kwa sababu mimi naamini kusema sio lazima kila mtu awe na mpenzi au sio lazima mtu awe na mke au aoe. Basi mtu kubadilisha wanawake sio lazima uwe msanii. Ni maamuzi ya unajua mambo ya ujana. Okay.
Lakini hiyo kabisa inakuwa ndani ya wasanii, ndio sio lazima, kwa sababu kuko hata wengine tunajua hata wamasa katika ma area, yani wanakuwa hivyo, sio wasanii lakini wanakuwa katika zile nyota za wanawake, lakini tunajua basi wasanii, yani tuseme asilimia unakuta wote ni tabia moja hivyo.
Kwangu labda niseme nyota hiyo mimi sina nayo ya kusema ya kupenda wanawake.
Vitu inakuwa ni private, lakini wapendwa watazamaji, msipendi kujua kila jambo, vingine vitu inakuwa ni private. Bo, ningependa kumuuliza Papa Masifa, siku yako ya mwisho ya kuwa katika mahusiano imekuwa wakati gani?
Kwenye mahusiano hapo usije ukanifanya nika
Hebu tuambie Papa Masifa, tunapenda tujue, tuna washabiki wanapenda kujua tu, yani nawaza wako na shauku kabisa. Tuambie, hebu kuna ugumu wote hapo?
kwenye tarehe sijui, sina kumbukumbu nzuri kabisa, ni muda, sina kumbukumbu vizuri.
Mwezi gani? Tunapenda tujue tu ilikuwa lini, mwaka gani, mwezi gani?
Ni muda mrefu.
Muda mrefu, ilikuwa mwezi wa kwanza au vipi?
No, anyway, sio swali ngumu, naweza nikasema tu ni muda mrefu, almost 3 years now, you know.
Swali gumu. Imekuwa mwaka gani? Ilikuwa mwaka miaka mitatu. Una uhakika kabisa? Lakini wale wa bisho bisho ulikuwa ukiwapata?
Bisho bisho, what do you mean?
Yaani wale wadada wadada tu wa pembeni pembeni ulikuwa ukiwapata?
No, hakuna. Mimi unajua mimi ni naokoka, mimi ni mtumishi wa Mungu, natumika kazi ya Mungu.
Una uhakika Papa Masifa?
Sasa si huwa sina nafasi hiyo, si kwenye maisha yangu sina kweli.
Yaani kabisa Papa Masifa, napenda kuambia wapendwa watazamaji kwamba wewe unaishi kabisa maisha takatifu, yani mambo kama ya umo.
Mimi ni Mkristo, japokuwa unajua kwenye kuishi kuna wakati naweza nikasema kuna ile kupitia, unaweza ukampenda mtu kama ndio maana nimesema nina ile unaweza ukamtongoza mwanamke lakini asikupatie nafasi hiyo. Inakuwa mara nyingi kwenye miaka 3 nimeyapitia, kwambia no, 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 no feelings, so zipo. Nimezipata sana hizo, sina feelings zinaweza hivyo, okay, ninapitia kama Sifa, naweza kuwa niko na naongeaga sana lakini demo hivi anipiga chini.
Aya, Papa Masifa, naona Papa Masifa yuko kwenye mitihani kabisa na nawaza kabisa sipendi kuingilia katika maisha yako ya uhusiano, lakini nawaza kwa sababu kutokea na jinsi ulisema wewe ni unaishi mcha Mungu sana, huko mcha Mungu sana na watu wanabidi kuomba sana. Papa Masifa, kumekuwa swali kubwa sana katika nchi yetu ya kuhusu kuoa na kuolewa au kuwa katika uhusiano. Je, kuna watu ambao wanaoa hapa, kuna watu ambao wanaoa nje ya nchi, kuna watu wanaoa hata nje ya continent. Sasa je, ni kwa nini watu wanafanya hivyo? Wale watu tuseme mtu hadi anaamua kwenda nje ya nchi, je, kunakuwa ni kitu gani? Inakuwa ni tatizo gani katika community yetu hapa Uingereza?
Mara nyingi Kusema ukweli kuna sababu kila mtu ana sababu, kila mtu ana sababu zake. Kila mtu ana sababu zake, lakini kwa jibu ya haraka haraka nizungumzie kuhusu mtu kwa mfano kutoka hapa kwenda kwa Afrika. Nayo ni mapenzi, ni kupenda kwa mtu. Tuna shida moja hapa mara mingi. Unajua wakati tumekuja tumepitia mahusiano, kuna watu wamependana pendana na ile kupendana ya vijana, labda tuseme kwa mfano wewe ni rafiki yangu, najua kama ulikuwa unapendana na mwanamke fulani, umeachana naye labda miaka mitatu miwili iliyopita.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kama mimi najua rafiki yangu tunakuwa tunaongea, yani kuna ile hata hisia, nikijua rafiki yangu ana hisia na mwanamke huyu, mimi mwanamke huyu hata kama hata mtongoza hawatapendana, mimi siwezi nikapendana naye.
Mm.
Unajua
Yaani kwa kusema wewe ya kwamba ukisikia mtu fulani ni rafiki yako ambaye amemtamani au amempenda mwanamke fulani, yani wewe hapo hata kama hawakuwahi au hawatawahi kuwa katika mahusiano, wewe hapo huwezi ukaingia.
nilipenda kwanza kuonesha ile kwa nini watu wanaweza kutoka hapa, kwa nini watu wanaoa wanashindwa, wanakosa kuoa hapa wanaenda kuoa Afrika.
Mm.
Sema na mimi sijui, lakini lakini kwangu mimi cha kwanza nitasema huyu mtu amekosa wanawake hapa.
Kabisa, yani amekosa kabisa.
Amekosa
Je, kwa sababu nikijaribu kuna wanawake ni wengi. Sasa je, mtu anakosa kivipi?
anakosa. Kuna kukosa, unajua kuna wakati kabisa hiyo swali mimi nakutana nayo. Kuna mtu anaweza akanipigia nasema hapa kuna wanawake. Anaweza kuhesabia wanawake. Mbona kuna huyu, kuna huyu, unaanza kuangalia okay, sasa hapo sasa ndio inakuwa shida.
Mm.
Wakianza kuhesabia kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu. Okay, hapo sasa unaanza kusoma background yake yule mwanamke. Unakuta huyo maybe alikuwa mke wa kaka yako, alikuwa girlfriend wa kaka, alikuwa girlfriend wa rafiki yako best.
Mm. Mm.
Yaani unajua sisi kama jamii tuko wa ndugu.
Mm.
Kuna mtu atakuta usiona kama mimi rafiki yangu, rafiki yangu rafiki yake anakuwa rafiki yangu, rafiki yangu kaka yake anakuwa kaka yangu, binamu yake binamu yangu.
Mm. Mm.
Ndio sisi Wabembe tulivyo, ndio tumefundishwa yani ile upendo, tuko hivi sana.
Mm.
Sasa mara nyingi inakuwa hivi, tunakutana na wasichana alipendana na rafiki yako maybe hata yani miaka. Sasa utaenda kuoa mke wa rafiki yako, hata kama hakuwahi kuwa mke wake, lakini alikuwa girlfriend. Imagine girlfriend wa rafiki yako alikuwa girlfriend, wameisha miaka muda mrefu, unaenda kumuoa. Okay, one day anakuja kwako, utamtambulisha kama nani?
Mm.
Kwa mfano, au girlfriend, huyo girlfriend wa rafiki yako ulikuwa unaongea naye kama wakati wanatongozana na rafiki yako, utaongea naye kama nani? Au utamuoa kama nani?
Ah. Yaani inatokeana sasa, yani naona Papa Masifa ndo maana labda ndio kitu ambacho kinakusumbua wewe katika mambo ya uhusiano. Samahani kwa kurudia nyuma kidogo, kwa sababu naona ndo napata picha hivi, ndo napata picha kwa labda kwa sababu hebu ningependa kwanza niulize kidogo, kwa sababu sijui mila yenu ni mila gani, kwa sababu kusema eti huyu ametokaga na rafiki yangu, sijui tena huyu alikuwa anajuana na huyu, ndio maana sijui kafanya hivi na hivi. Je, mimi sioni kama hapo kuna kizuizi chochote kipindi wewe umempenda, ndio rafiki yako ametoka naye, sijui miaka 5 imepita, wameshachanaga, yani hata labda na yeye ameshaoa, sijui nini, labda na wewe msichana anatafuta mwanaume. Je, kama mngali mnaongea vizuri, kwa nini msirudi msikui sawa?
Mambo ya kuoa au kuolewa ni kitu kenye toka uzaliwe umezaliwa nacho.
Mm. Kivipi?
Ni kwa sababu sio mtoto akizaliwa mwanamke, watu mtoto gani mwanamke?
Mm.
Wanasema mwanamke, aseme huyo mwanamke akikua atakiwa kuwa naye na familia yake, ataolewaga huyo.
Mm.
Hiyo ni ndoto, yani bado kila mtu anajua sema mtoto siku moja akikomaa ataolewa.
Mm.
Sasa ni kitu kenye ndio maana mimi ndo hapo ndo ni sababu yangu mimi. Ndio maana huwa sipatii nafasi sana kwenye akili yangu. Kwa sababu gani? Najua ni kati ya ndoto yenye toka nizaliwe niko nayo, na kila mtu anajua sema huyu mtoto amezaliwa, akasema okay, mtoto amezaliwa mwanaume, aseme okay, huyu mwanaume atakuwa mwanaume, atakomala, atasoma, atafanya vitu gani, lakini siku ya mwisho wa siku ni lazima kuoa, ataoa. Ndio maana kitu siwezi nikaangikia sana sasa, kila mtu ni lazima kitakuwa hivyo.
Mm.
Sasa kuna vitu hapa katikati Venye mwanadamu au kila kijana anapaswa kuvitimiza before hajafika pale.
Kama vitu gani hivyo?
Ndoto sio ile ambayo ukilala unaota sema unasema ni ndoto. Hapana, ndoto ni ile ambayo ukilala inakukosesha usingizi. Najua kuna mtu anaweza kuwa na ndoto ya kuoa na analala, anaenda kulala kitandani anashindwa kulala kwa sababu ya kuwaza jinsi gani ataoa. Lakini mimi kuna vitu vingi sana ambavyo venye nataka nifanye kama kijana ambayo nina ndoto. Na vitu vingi kama tulizungumza kuhusu mambo ya movie, lakini hivi nafikiri siwezi nikavizungumzia sana kwa sababu viko in deep in my life. Nafikiri nikivimaliza nitakuja kuoa.
Ah, Papa Masifa na wazo wapenda watazamaji, mnasikia Papa Masifa ngai na long way to go kabisa ili apate kufika katika hilo nani hilo swala la kuoa.
Long way, long way.
Na turudie nyuma kidogo katika swala letu ilikusema eti unaonaje mtu aje anaamua kwenda sijui tuko hapa mtu anaamua kwenda sijui Holland, anaamua kwenda Afrika, wengine sijui Dubai, wengine sijui wapi Umarekani, unaona inakuwaje?
Okay. Kwanza cha kwanza kila mtu na chaguo lake. Lakini mi kwa macho yangu mimi sitasema nasema kwangu mimi sisemi kwa sababu ya mtu mwingine. Niseme ukweli, mimi nikiangalia mara mingi nasema naona tu ni watu wanakosa hapa kwenye tupo.
Wanakosa kivipi? Kwa sababu wanawake wako wengi na najua kuna wengine wanatamani kuolewa. Wanakosa kivipi? Ndio hapo sijaelewa hapo.
Hapo sasa ndo basi unaweza kuta mtu, unajua mtu kukosa hawezi jua kama anakosa. Wewe mtu anakuambia tu mimi sipendi.
Yaani mtu
Anaweza sema sipendi, lakini
sasa bado hujarudi kwa swala langu. Unasema kukosa, yaani unasema mtu anakosa. Kivipi anakosa? Na mimi najua hapa kuna wanawake ambao wanatamani kuolewa lakini bado hawajapata. Je, hadi lakini wakuta mtu anaenda nje ya nchi na wanawake wako hapa vipi?
Niseme kuna vitu hapo, hii swala ni swala nzuri la kuliongelea. Unajua kuna vitu vingi sisi hatuvijui. Kuna mmoja anaweza akaenda wa nje kwa sababu ya heshima, anatafuta heshima, watu wamuone, alitoa mwanamke maybe tuseme Australia, Marekani, watu waseme aliwakomesha wadada wa hapa. Mimi niseme kwa mfano kitu kimoja hapa. Kuna ndugu amekuja kuoa kanisani kwetu, nitasema nafikiri watu wanajua, anyway tuseme tu watu walisema. Mimi napenda kuwa wazi. Watu walisema kanisani kwenu wanakuja kuoa na nyinyi wa kanisa mupo. Tukasema ndio gizi tunakuaga. Sasa yeye naye ametoka kule, si amekuja kuoa huko kwetu. Wewe si unajua. Sasa yeye naye tuseme, siona kama ukiangalia kwa kila mtu anapenda aoe kwenye iko, lakini hakuna mtu mwenyewe ashawahi kusema aseme anapenda amezaliwa hivi amekuwa amesema tu anapenda kwenda kuoa nje. Hapana. Mara nyingi inakuwa mtu kwanza na hapa labda CV, tunasemaga CV ya mtu imeharibika hapa. Hapa kuna watu kabisa CV zimechafuka. So kwa mtu kama huyu hawezi akaoa tena hapa. Kwa kusema apate inabidi kwanza aende nje, fasi inajulikani, anaenda kule anapata mwanamke ndo anamleta hapa. Na mwingine kiukweli wengi wanakosa. Inaweza nikawa mwanamke ni mwanamke na labda kimila sana ile kwa kusema kujua. Mara mingi tunaona wasichana wakifika hapa kuna wengi wametoka nyumbani wako miaka kidogo. Hata mimi nimetoka nyumbani na miaka kidogo sana. Nimetoka niko na 17.
17.
17 nimefika hapa nilikuwa mdogo na nilikuwa na mwili wangu unaonekana mdogo, lakini kwa sababu maybe mazingira tumekomaa, unajua sisi tumezaliwa wanaume tumekomaa kwa kupata mwanamke wa kuvumilia, wa kusikia, heshimu wazazi, mila na ile nani, labda kidogo sana kwa sababu ukiangalia kweli wengi na hata wanawake walitoka kunyumba wako vizuri, lakini kufika hapa ikakuwa ile unajua inabidi tuingie kwenye hali kwanza, hali ya hewa. Unajua kuna wanawake walitoka nyumbani walisema hawezi wakavaa suruali, lakini sio kusema sema wamepewa, yaani ni lazima hawezi, hali ya hewa
Ni lazima. Ni lazima. Naona hapo labda kutakuja swali lingine, lakini hata tumalizie kwa sababu ni lazima, lakini tunaonaka wandibu nini wanavaa na kujistiri na lakini hatuko kwa swali hilo.
ndio
Nimependa niulize kwa sababu umezungumza kitu ya kusema kwa kijana ambaye anaenda wa nchi ya nje ya nchi anakuwa amekosa, ndio Papa Masifa amesema, si vile?
hiyo ni moja.
Papa Masifa amezungumza akisema kwamba watu kwenda kuoa au kutafuta mpenzi au mchumba nje ya nchi inakuwa ni kukosa au vipi, na kuna uwezekano wengine unakuta labda ile chaguo lake anaona labda Kumekosekana, labda anaona type yake hayupo hapa au vipi. Na kuna jambo ambalo Papa Masifa ameongelea, anasema una uwezekano ile ya kusema unakuta kwa sababu community yetu ni ndogo. Sasa kwa ule udogo unakuta wewe ukitoka na huyu mwanamke unakutana anaambia jamaa zake nini, sasa unakuta ule vinajulikana julikana. Sasa wewe utaanza achana na huyu, unasema unamtokea huyu nyingine siku labda alikuwa rafiki yake, kumbe amejua kama umetoka na rafiki yake, unakutana anakataa kwa sababu leo toka na rafiki yake, na wenyewe hivyo hivyo, na yeye ataambia rafiki yake wewe ni mtokotaka. Sasa ukimwendea unakutana kataa, unakuta mambo yako bagala bagala. So Papa Masifa, nimependa ulize swali la mwisho, kati ya wanawake na wanaume hapa, je, unaweza ni wanani wanakosa sana?
Wote wanakosa. Niseme kitu kimoja, wote wanakosa, na wasichana wanakosa.
Kivipi wasichana wakose? Tunajua wadada warembo nini.
Tena wadada ndo wanakosa sana unajua. Kwa mfano nina dada moja niliongea naye nikamwambia nikamwambia wewe unasubiri nikuolewa, akasema siyapenda. Unajua
Hajapenda. Mm.
haujapenda, sema kwani haujapenda au unakosa? Nikamwambia kwa sababu mimi kukosa ndio nasemaga sana.
Mm.
Ni kukosa huko. Akasema mimi siwezi kosa, mbona wako wengi wananijia, wananipenda, wanakupenda aje?
Mm.
Wanakupenda wanakupenda, wanapenda wakuoa, wanakupenda tu ile ya kukwambia mtu anakupenda.
Yaani umemaanisha kurasa au wanaanza kuja ndio unaanza kuwakuta ni wengi wanakufuata, lakini wanataka wabandi sijui nini hawastahili au vipi?
Basi tuseme kwa mfano hapa, wewe kama wewe tuseme kwa, okay, miaka mingapi hapa sasa hivi watu wengi, uniambie watu wangapi wameoa? Kuna kuoa, watu wanisikize vizuri. Moja itakuja. Mimi anyway, tuseme ukweli. Mwanaume anakupenda, mnapendana na anasema atakuoa.
Mm.
Hivi sasa hivi mwaka huu na 2 years ago unakuta wengi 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 ni kubebeshana mamimba ndio anaoa. Sasa kwa mfano tujiulizane, okay, maybe hiyo ndio kuoa, sijui kama ndio kuoa hiyo, anambebesha, okay. Kila mtu ana njia yake ya kuoa au ya kuolewa nayo. Anabebesha mimba kisha anamchukua na anasema ameoa. Lakini sisi kuolewa unapenda uoe hivi ile njia za nzuri. Mimi sisemi hivi kwa sababu mimi sipendi kusema kwa sababu labda nijitoe. Nirudie kuswali ile swali nilikuwa nasema kuhusu huyo dada ananiambia hivyo. Na nilikuwa tuseme kama gisi kwa kumalizia, kusema mimi gisi naangalia kwa utafiti wangu wa mbio mbio, nikiangalia wanawake wengi wanakosa kuzidia wanaume.
Mm.
Kwa sababu gani? Wanawake wanajidanganya, wanafikiri wana soko kwa sababu ile wakiingia kwenye Facebook au WhatsApp anapata message za kusema wanampenda hivi na hivi, I love you, na wengi wanamtokea.
Mm.
Sasa anaangalia sema, hata kumi nikikaa hivi kuna mtu ananipenda, kuna mtu ananipenda. Okay, inaweza ikakuwa hivyo, lakini unajua sio kusema aseme uko na mwanamke, uko na mwanaume.
Mm.
Kukosa ni ile, tunaona kama mimi sina. Hapa Uingereza mtu ajitokeza aseme niko naye.
Mm.
Huyu atakuwa ni wadawa huyu.
Mm.
Hapa Uingereza mtu akijitokeza mwanamke anasema niko naye, atasema niko, hiyo itakuwa ni dawa ya corona.
Mm. Eh.
Sasa huyo mwanamke au wanawake wanajidanganya sana. Na ndio maana mwisho wa siku wanalia.
Mm.
Anafikiri yuko na mtu kumbe hana mtu.
Je, kuna baadhi ya wanawake unajua wameshawahi kulia kwa sababu unasema inafika mwisho wa siku analia. Je, kuna baadhi
Wako wengi sana, wako wengi na bado wako wengi wenyewe wanajijua.
na wanaume pia, kuna wanaume ushasikia wanalia na wenyewe pia kusema eti oh, hivi na hivi natamani, lakini si natamani kuoa lakini bado nakosa nini na nini,
Kulia kama unajua wanaume huwa wanasema wanashindwa kusema sana, sio kila saa. Mimi naweza nikasema sina, lakini wengi wanasema kutamani.
lakini unatamani kuoa.
Hapana.
Na ndio sasa unaweza kusema eti labda kuna wanaume wanashindwa. Haya, Papa Masifa, basi kwa kumalizia nipenda.
Hiki nilikuwa ni kipindi, na kama ni kipindi muelewe kipindi kina vitu vingi, lakini kila mtu ajifunze ya kwake ambayo tumeongea hapa, achukue, na ule mwenye amesikia nimesema mambo yake anisamee, kwa sababu mimi ni binadamu. Mara mingi tukikuwa tunaongea vitu hivi tunaongea vitu tofauti tofauti. Unajua, niseme kwanza nashukuru kwa kukamata nafasi yako kunisikia kuhusu mambo tulikuwa tunazungumzia hapa, mambo ya mahusiano ya kusema ya kupendana. Sijakataza mtu kwenda kuoa Afrika au nje ya nchi, japokuwa hata mimi nikiangalia hivi naona kweli mwelekeo ni huko huko, na labda na mimi naweza nikajiita kwa wale ambao wamekosa hapa. Ni kweli najiita kwanza, najitia kwa watu ambao wamekosa, nitaenda huko mbali kabisa. Sasa tu focus Nafikiri tusifocus sana kwa mambo ya kusema kuoa au kuolewa. Tutafute kwanza zile ndoto ambazo zinatukosesha usingizi. Kama ndoto yako ambayo inakukosa usingizi, zinakufanya usilale, okay, ni kama ni kuolewa, nenda ukaolewe au kuoa. Lakini kama una vitu ambavyo venye vinakufanya usilale kama masomo, kuna vitu ambavyo unajipanga, kuna wengine wanaweza shindwa kuolewa kwa sababu ya masomo au kuoa kwa sababu ya masomo. Focus, yani Mungu awasaidie na